Hello my beautiful people, mambo vipi? Kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwanzilishi wa TZ Fashion, lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design, kudesign mishono aina mbalimbali. Hivyo vipenzi vyangu, napenda kuwakaribisha kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion, na kama ndiyo mara yako ya kwanza kuangalia video hii, basi tafadhali naomba bonyeza maandishi ambayo yako mkono kwa kulia chini ya hii video yameandikwa subscribe, ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Lakini pia vile vile usisahau kulike, kucomment na kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Siku ya leo vipenzi vyangu, tutaweza kujionea mishono mizuri kabisa ambayo imeweza kutufungia mwezi wa saba na kutukaribishia mwezi wa nane. Kwa hiyo twende pamoja na mimi kutoka mwanzo hadi mwisho wa hii video tuone mishono classic ambayo imeweza kutufungia mwezi wa saba na kuweza kutukaribishia mwezi wa nane. Tukiweza kutambua na majina yake mishono hiyo. Hivyo mpendo wangu usiondoke, baki na mimi. Na katika mishono hii, aina yoyote ya mshono utakao kuwa umeupenda, basi tafadhali weka komenti yako hapo, niambie mshono gani utakuwa umeupenda zaidi, ili tujue mshono huo tunauwekaje, au unaendelea kuendelea mwezi wa nane au unabakia kudrop mwezi wa saba. Kwa hiyo mpendo wangu, tusiondoke, tubaki hapa hapa pamoja na mimi tuangalie mishono yetu mizuri kabisa ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo. Lakini hii ndiyo mishono ambayo imeweza kutufungia, yani imetrend kutoka mwezi tarehe 1 ya mwezi wa saba hadi tarehe 31. Hii ndiyo mishono classic iliyokuwa imevaliwa, tukianzia na rangi na muonekano wa hizi dress ambazo zipo. Rangi ya white pamoja na maua maua ya yellow pamoja na maua ya green imeonekana kupendwa sana ndani ya mwezi wa saba. Kwa hiyo ndo maana nikasema hapa ni kuwekee mishono mizuri ambayo utaweza kujionea, ambayo mishono hii imeweza kutrend ndani ya mwezi wa saba, na mishono hii ni mishono mizuri tukianzia mwanzo. Na hapa nitakuonyesha jinsi ya mikato yake ilivyokaa na jinsi maua yalivyoweza kupangiliwa katika aina hizi za mishono mizuri ambazo zimeweza kutrendi ndani ya mwezi wa saba. Kitenge kikihusika kuwa kiwa namba moja ya kuweza kutrend ndani ya mwezi wa saba, bila kusahau kuna nguo za draft kama hizo tunazoziona pamoja na lesi pia zimeweza kutrend sana ndani ya mwezi wa saba. Lesi imeweza kutuheshimisha sana, imeweza kutrend ndani ya mwezi wa saba, lakini pia pamoja na nguo za draft kama hivyo ambavyo nimekwambia, tukizingatia pochi za white ni pochi ambazo zimeweza pia kutrend ndani ya mwezi wa saba. Kwa hiyo pochi za white pamoja na grey, lakini pia kuna pochi za rangi ya orange pamoja na rangi ya green pia zimeweza kutrend ndani ya mwezi wa saba. Kama nilivyoambieni kwamba kitenge nacho kimeweza kutrend ndani ya mwezi wa saba, ambacho watu wengi wakionekana kwamba vazi hilo la kitenge kulifanya ndio vazi maarufu sana, wakiwa wanachanganyia na fabric tofauti tofauti kama vitambaa vya plaining, vitambaa vya muwako katika sherehe mbalimbali ama events mbalimbali kama vile kitchen party, send off. Kitenge kimeonekana kuwa kimevaliwa sana na kupendwa sana na dada wengi wa mjini. Kwa hiyo natumaini hapo tayari umepata idea ya kitu kimoja kwamba kitenge nacho kipo on trending. Kwa hiyo kitenge kama kinavyoonekana, lakini pia kitambaa kizuri sana, like hapo Hamisa Mobetto ameweza kuvalia white pamoja na red, lakini red inaendelea kutusimamisha. Red tunaona kabisa kwamba rangi ya red nayo inakuja kuwa kwa ya moto sana. Kwa hiyo ndani ya mwezi huu wa nane, red bado inashikilia kuwa namba moja, na leo ni tarehe 1. Kwa hiyo rangi ya red bado inashikilia kuwa namba moja. Imekutana na picha mbili pamoja na Hamisa Mobetto pamoja na Zailisa wakionekana kwamba wamevaa nguo za rangi ya red, na rangi hiyo ikionekana kuwa ni maarufu sana. Watu wengi huwa wanaipenda rangi hiyo kutokana na rangi yake kuwa nzuri sana. Hapa tunaendelea kuona mishono mizuri ambayo imeweza kutumalizia mwezi wa saba na mikato yao na magauni yao pamoja na short dresses. Short dresses pia zimeonekana au mean dress zimeonekana kuwa na muonekano mzuri ndani ya mwezi wa saba, na pia zimeweza kutrend sana ndani ya mwezi wa saba. Vile vile pia kuna nguo za wedding mbalimbali ikiwemo na rangi zake kama maroon pamoja na rangi tofauti tofauti, nazo pia zimeonekana zikiwa zina trend ndani ya mwezi wa saba. Hapa nazungumzia vitu ambavyo vimeweza kutrend ndani ya mwezi wa saba, lakini na vitu hivyo.
Vinasemekana kwamba ni mishono mizuri ambayo imeweza kutrendi ndani ya mwezi wa saba. Hapa tunaangalia magauni mengine ambayo ni mini dress, ambayo ni magauni ya kumwaga, magauni ya kujiachia, magauni ambayo unaweza ukavaa katika ofisini, events mbalimbali, mikutano. Ni aina hizi za nguo zikionekana kwamba hizi ndio aina bora ya nguo nzuri na za kupendeza. Hapa tukienda na mavazi mengine, kuna aina hiyo hapo, styling yake tayari umeiona imebana kwenye tumbo, lakini chini imeweza kuachia. Mikono yake ni mirefu pamoja na hiko kitambaa cha juu hapo kwenye shingo, hiyo inaonekana kwamba ni shingo ya domo zege. Hapo tunaona kwamba tayari hapa chini imekuwa kama domo zege. Hapa tunaona shingo ni ya V, lakini pia kuna rangi za kuchanganyia. Rangi za kuchanganyia nazo zimeonekana kuwa namba moja. Rangi hizo za kuchanganyia ambao unakuta rangi ya blue pamoja na white imeweza kuwekwa katika sehemu moja, lakini pia kuna rangi za maroon nayo pia imeonekana kwamba rangi hiyo imeweza kutawala sana ndani ya mwezi wa saba. Tukiendelea na mishono yetu mengine ambayo imeweza kutawala pamoja na rangi ya black, pia rangi ya black imeonekana ambayo ikichanganyiwa na lesi. Kama nilivyosema, vitambaa vitenge ambavyo vinaweza kuchanganyiwa na lesi ni vitenge vizuri sana. Bobo nayo imekuja kwa kasi na pia imeweza kutrendi ndani ya mwezi wa saba, na mwezi wa nane tunaukaribisha kuwa na mwezi mzuri sana, ukiwa una mambo mazuri, ukiwa na fashion mpya kabisa za kisasa. Kwa hiyo mpendwa wangu, usiache kufuatilia TZ Fashion, mishono mizuri tunakuwekea hapa, lakini pia utaweza kupata updates nzuri sana za mishono classic ambayo inatoka, maana kila siku tunatoa update mpya za mishono mizuri ambayo ni ya kupendeza za mama vijacho. Kama unataka kwenda kwenye wedding, harusi yoyote, events mbalimbali, basi hapa ndio chaguo lako, sehemu husika ambayo wewe unaweza ukapata mishono mizuri ya kupendeza sana. Kama nilivyosema, unaweza ukachanganyia kitenge pamoja na fabric tofauti kama rangi nyekundu, ukilinganisha tu na kitenge chako kitakavyokuwa kimevaa. Kuna hizo hapo nguo ambayo ziko two piece, kuna two piece ya short na two piece ya long. Kwa hiyo hapa nimekuwekea two piece ya long ikiwa ina muonekano mzuri, lakini pia mabaibui kama haya tunayoyaona yamejua kutuheshimisha, yamejua kutufokea ndani ya mwezi wa saba. Hapa bado tunaendelea na mishono mizuri kabisa ya wedding. Usiondoke, baki na mimi, bado mambo ni mazuri sana ndani ya TZ Fashion. Hatupoi hatuboi, tunakuletea mishono ya kisasa, mishono mizuri pamoja na updates mbalimbali kuhusiana na mishono ya kisasa ambayo inatoka pamoja na rangi ambazo zimeweza kutawala mwezi huo ambao utakuwa umeisha au wiki hiyo ambayo itakayo kuwepo. Kwa hiyo mpendwa wangu, fuatilia TZ Fashion ili uweze kupata mishono mizuri na ya kisasa. Tunamalizia na Halima Shebuge tukiona ameweza kuvaa aina hiyo ya nguo ya black nzuri sana na ina mvuto. Asanteni sana kwa kunisikiliza.